Akizungumza na wataalamu hao, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda amesema kuwa tatizo la kina mama kutelekezwa katika mkoa wa Dar es Salaam limekuwa kubwa na kuwaomba wataalamu hao kuifanya kazi hiyo kwa uadilifu na kuepuka kupokea rushwa.
Mimi nimefurahi sana ofisi ya mkemia mkuu na kamati yetu ya bunge kuliona hili jambo tunalolifanya hapa katika mkoa wa Dar es Salaam na kuamua kutuunga mkono. Maana yake hata watakaofika hapa wakibisha, baba unakataa mtoto sio wa kwako, tayari ofisi ya mkemia mkuu ipo na tutakuwa nao kwenye hili zoezi. Tutakupeleka kwenda kupima DNA mpaka tupate uhakika wa kwamba mtoto ni wa nani. Na kule nako tumewaomba na wao wamekubali, wataifanya kazi kwa uaminifu sana. Jambo ambalo ni rai yangu kwenye nyinyi nyote ya kwamba utakayekuja kumsikiliza usikubali kupokea rushwa ukatelekeza, ukaumiza, ukaharibu, ukaua ndoto ya mtoto wa mama mwenzako au ya baba mwenzako.
Aidha, amewataka wataalamu hao kusimamia haki, huku akiwahusia wanaume kuacha kuwatelekeza wanawake na kuona tendo hilo kuwa ni sawa na kubaka.
Mpaka sasa hivi taarifa nilizonazo, tunao viongozi wengi wa serikali waliowapa mimba wakina mama na wakawatelekeza, wako wengi na mtawashuhudia. Lakini nafahamu tunao viongozi wa vyama vingi, vyama vyetu vya siasa wako waliowapa mimba. Nafahamu wako baadhi wengine wa wabunge waliowapa mimba. Nafahamu wako viongozi wa dini waliowapa mimba watu wakawatelekeza. Nafahamu zoezi hili sio zoezi rahisi sana. Ninahitaji watu waadilifu na wenye hofu ya Mungu kumsaidia huyu malaika wa Mungu aliyekuja hapa duniani, si kwa kutaka yeye mwenyewe, bali Mwenyezi Mungu aliruhusu kwa wakati wake akapatikana. Kwa hiyo nyinyi lazima msimame kwenye upande wa haki. Sikiliza kesi kama kesi yako, pata maumivu kama ambayo anayapata yule mama. Nina uhakika tutaweza kutatua mambo mengi sana. Tukiponya huku chini huku ambako mimi shauku yangu, ukiniuliza kwenye moyo wangu nitakwambia ninatamani ifike hatua mwanaume kumpa mimba mwanamke bila kuwa na mpango wa maisha aogope kama wanavyoogopa kubaka.
Amesema lengo la zoezi hilo sio kuwalazimisha wanaume kuwaoa wanawake waliozaa nao, bali kutoa matunzo kwa watoto wao.
Sisemi ya kwamba lazima ukishazaa na mtu uishi naye ndio mke wako huyo. Mimi sio Mungu. Lakini nachosema, ukimpa mimba mwanamke wa Dar es Salaam lazima uwe umejipanga namna ya kumtunza huyo mtoto. Kama hujajipanga, maana yake unaruhusiwa kwenda kwenye mikoa mingine huko. Lakini kwenye huu mkoa, maadamu Mungu aliye hai anaishi, hapana. Kwa hiyo mimi niendelee kuwaomba sasa, tuwatumikie wakina mama, tufute makovu yao kwenye mioyo yao, tuwape tumaini jipya.
Pamoja na hayo, Makonda amesema zoezi la kuwasikiliza akina mama hao litaanza Aprili 9 mwaka huu, huku akiuelezea mwezi huo kuwa ni mwezi wa kurejesha haki iliyopotea.
Kwa mwezi wa 4 kwangu mimi ukiniuliza, ni mwezi wa mrejesho, ni mwezi wa kurejesha haki za watoto zilizopotea kwa muda mrefu ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam. Ni mwezi wa kurejesha matumaini mapya ya kina mama walioteseka peke yao kuwalea watoto wakati baba zao wapo.